Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Kwa upande wa klabu ya Yanga tunasema kwamba safari imetimia, au tunasema kwamba safari imefika kikomo kwa upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika, na waelekee moja kwa moja kwenye upande wa kombe la shirikisho na waende kujipanga kweli kweli. Lakini pia kama kawaida, mchambuzi wa soka wa Azam TV Osman Kazi, pale ambapo mchezo unakuwa umemalizika, basi utaona namna ambavyo amekuwa akichambua hasa pia matatizo ya waamuzi, namna ambavyo ilivyokuwa, lakini pia mchezo je, ulikuwaje kwa pande zote mbili. Tunafahamu Osman Kazi ni mwamuzi mstaafu, lakini pia kabla hatujakwenda kumtazama Osman Kazi kwa kile ambacho amekiandika kwenye mambo yake, hasa pia ambayo anaandika hasa pia kwenye Kipyenga, amekuwa ni mzuri kuweza kuelezea uko, lakini pia wachambuzi mbalimbali wa soka hapa nchini nao pia wameweza kugusia hasa pia nini kilichowaangusha upande wa klabu ya Yanga kuondoka wakiwa kichwa chini. Tuanze moja kwa moja na Jemedari Saidi, nini hasa ambacho amekiandika baada ya mchezo wa Al Hilal dhidi ya Yanga kumalizika huko Sudan. Yanga wameondoshwa ligi ya mabingwa na sasa watacheza kombe la shirikisho. Haikuwa rahisi sana namna Yanga ilivyotolewa, kama ambavyo isingekuwa rahisi kushinda Omdurman. Yote kwa yote, bado kama nchi tuna timu mbili mashindano ya CAF, Simba kwenye ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho na Yanga kwenye hivyo, bado wananchi wanaweza kucheza makundi, lakini ni shirikisho. Ligi ya mabingwa wakati ujao. Mara ya mwisho ilikuwa 1998, wakati huo watoe makundi inaitwa robo finali, lakini kwa shirikisho walicheza makundi kwa mara ya kwanza mwaka 2016. Lakini pia amwambie kwamba Yanga bado ana nafasi ya kufanya vizuri, kwamba wanaweza kufanya lolote. Lakini pia Ahmed kama kawaida kwa upande wa Osman Kazi naye pia ameweza kugusia baada ya Yanga kupoteza mchezo huo. Kwa upande wa Osman Kazi ameweza kueleza kwamba Yanga alikuwa na nafasi ya kuweza kushinda mchezo huo licha ya upande wa waamuzi kutokuwa upande wao, hasa pia kutokana na faulu ambazo walikuwa wanazipata. Hivyo Osman Kazi pia ameweza kugusia kwamba Yanga wana nafasi nzuri pia ya kujipanga kuelekea kombe la shirikisho. Huu ni muda wao wa kuanza hivyo. Hayo yalikuwa ni maneno ya Osman Kazi ambaye huyu ni amekuwa anasimamia kwelikweli kwenye masuala ya kipenga cha mwisho. Lakini pia kwa upande wa mchambuzi Shaffih Dauda, baada ya Yanga kupoteza mchezo huo, naye pia ameweza kuandika kwamba bado mna nafasi mbili kwa ajili ya taifa, ambapo mfuzu wa hatua ya makundi shirikisho ili kuendelea kuzilinda nafasi nne mkisaidiana na Simba. Hicho ni cha kwanza. Misheni ya pili ni kwa ajili yenu kuwafuta machozi mashabiki. Mna deni kubwa kwa kuwa ni kiu yao kufanya vyema kimataifa. Mna huo mtihani wa kufuzu makundi huko shirikisho. Mechi ya Al Hilal tayari imeisha, mnacheza nyingine mbele kuweka nguvu huko shirikisho. Hayo yalikuwa ni maneno ya Shaffih Dauda. Lakini pia mchambuzi wa soka George Ambangile tunafahamu pia ni mchambuzi wa soka ndani ya Wasafi, naye pia ameweza kugusia mchezo huo. George ameandika kwamba muda mwingine hutakiwi kuvutia sana uwanjani, bali kuwa mfanisi katika sehemu mbili muhimu: weka mpira wavuni na zuia vizuri. Ndicho alichofanya Al Hilal katika mechi zote mbili dhidi ya Yanga. Yanga walianza na mfumo wao ule ule wa 4-2-3-1. Safari hii Aziz Ki akicheza pembeni na Faisal akiwa nyuma namba 10. Yanga kuanzia nyuma mpaka kwenye kiungo hakuna shida. Shida inakuja wakivuka mstari wa katikati. Walishindwa kuwafungua Al Hilal ambao walikuwa bora sana kwenye ulinzi, ni kama vile walikuwa wanaenjoy kuzuia. Al Hilal ni kama timu walikubali kucheza kama wapo ugenini 4-5-1. Mistari yao miwili ya mwisho ilikuwa karibu sana na hakukuwa na space ambao Fei na Aziz Ki Wangenufaika nayo, na hapo hapo wakijua mbele wana silaha kasi, hasa Yasir kwa counter attack ambayo walikuwa wanaitumia zaidi. Baada ya Yanga kuamua kucheza na washambuliaji wawili kwa kupiga mipira mrefu sio kesi, bali shida inakuja kwamba kukosa kushinda mipira mingi ya pili. Yanga walipiga sana mpira ya juu, lakini Al Hilal ndio walishinda sana mipira ya pili na hata ya kwanza mingi pia. Mabeki wao na golikipa wapo hodari sana hewani. Kilichonishangaza ni Yanga kuwa na wachezaji wachache sana kwenye box la Al Hilal wakati wanahitaji goli. Bakari Yasir ni mchezaji mzuri sana, lakini Mwamnyeto alirahisisha kazi na mabeki waliobaki kwenye box hawakutaka hata kuangalia wachezaji wa Al Hilal yuko wapi. Yanga wakiwa na mpira basi ndo wanakuwa rahisi kuwafunga kwa sababu shepu yao ya ulinzi inakuwa wazi. Nafikiri Ibenge amefurahia kuingia makundi, lakini kuna mahala alihuzunishwa na wachezaji wake hasa kwenye counter attack. Al Hilal wameonyesha professional performance, funga goli alafu funga duka. Positive kwa Yanga ni kwamba mabaki mashindano ya CAF, watacheza kombe la shirikisho. Somo wamepata vizuri tayari. Je, watakuwa wamejifunza? Watacheza tena mtoano home and away kabla ya kutinga makundi au la? Hayo ni maneno ambayo yameweza kuandika na gari na George Ambangile. Kwa upande wako pia una lipi la kuzungumza baada ya mchezo huo kumalizika kwa upande wa Yanga? Unadhani Yanga walikosea wapi mpaka wakapoteana moja kwa moja? Toa maoni yako nami nitapitia. Hii ni Swahili Media. Asante.